Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ni kawaida kabla hatujaanza darasa huombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondoshee dhiki zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awajalie walipe madeni yao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu awazilainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu awapatanishe. Wameziokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Wasokuwa na zijana Mwenyezi Mungu awape zijana wema. Na wenye zijana Mwenyezi Mungu atusilihishie zijana zetu. Na wajawazito Mwenyezi Mungu awajalie wajifungue salama salimini. Na wale ambao kwamba wameitolea darasa hili likawa ni sababu ya kuonekana na wengine, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia zao. Na sisi wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu atupe natija na faida, na wenye kutoa Mwenyezi Mungu awape ikhlasi. Amin, amin. Darasa letu la leo ni hadithi ya 17 katika kitabu cha Al-Arba'in An-Nawawi. Hadithi yenyewe ni hadithi muhimu sana. Hakuna hadithi isokuwa muhimu, lakini zatofautiana na yale mazungumzo yanayozungumzwa katika ile hadithi. Hadithi kama hii imepokewa na Abi Ya'la Shaddad bin Aus radhiyallahu ta'ala anhu anin nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qal inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in fa idha qataltum fa ahsinu al-qatla au fa ahsinu al-qitla wa idha dhabhtum fa ahsinu adh-dhibha waliyuhidda ahadukum shafratahu waliyurih dhabihatahu. Rawahu Muslim. Hadithi iko kwenye Sahihi Muslim. Hadithi kama hii wameipa jina arifqu bil hayawan, kuwatukulia upole hayawani. Lakini ni hadithi imezungumzia masala ya upana, na hadithi imepokewa na huyu Abu Ya'la na alikiitwa kwa Abi Abdurrahman Shaddad bin Aus radhiyallahu anhu. Huyu ni ndugu yake Hassan bin Thabit. Hassan bin Thabit ni mmoja katika masahaba waliokuwa maarufu wakijulikana kwa shairi. Alikipenda sana kuzungumza kwa shairi, na kabla ya Uislamu alikuwa akitoa shairi nyingi sana, na baada ya Uislamu ana shairi nyingi alitunga kuhusu bwana, yani kumsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Miongoni mwa shairi zake ni wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talidi nisau khuliqta mubarra'an an kulli aibin kaannaka kad khuliqta kama tasha'u. Sallu ala nabi. Lau ingekuwa hana shairi za kumsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ila hii ingetosha. Mbali alikuwa na shairi kadhaa kadhaa mpaka akaombewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia inna Allaha yuayyidu Jibrila inna Jibrila yuayyidu Hassan bin Thabit ma nafaha an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Jibrili humpa support na kumkinga na kila matatizo Hassan bin Thabit, maadamu yeye Hassan yuwamkinga Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na yale maneno watoao upande wa pili, wale wakitoa mashairi kumtukana Mtume na yeye watoa mashairi kuwajibu kuhusu Mtume, sivyo hivyo, Mtume ni kadhaa na kadhaa na kadhaa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa huyu Shaddad ilikuwa ni ndugu yake Hassan, lakini huyu Shaddad alimshinda Hassan. Hassan alikuwa ni shair, Lakini ilikuwa si alim. Lakini Shaddad huyu ilikuwa amekusanya baina alilmi wal hikma. Mungu alimpa elimu akampa na hikma. Na hakuna kitu kizuri kama mtu Mungu akikupa hikma. Waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira. Hikma hiya an tadaa al-ashyaa fi mawdhi'iha. Hikma ni kila kitu kukiweka sehemu itakiwapo. Jambo hili mahala kama hapa lilikuwa halistahiki kufanywa au halistahiki kufanywa kwa namna hii. Ukikosa hikma waweza kuharibu zaidi ya kuwa wewe ulikuwa unataka kutengeneza. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki watu walinganie kwa ndia yake kwa mazungumzo kabla ya kutumia hikma. Akatwambia ud'u ila sabili rabbika bil hikmati, kisha ndio utumie wal mau'izati alhasana. Lakini waweza ukatumia mau'idha bila ya hikma, badala ya kutengeneza ukaharibu. Na wengi hufanya namna hiyo, badala ya kukikurubisha kiliokuwa mbali ukakifukuza kabisa kwa kukosa hikma. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa yeye ndiye alikuwa rasul hikma. Ikiwa kuna mtu yoyote alipewa hikma, hakuna alopewa kama alivyopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alipokuja mbadui, mtu kutoka shamba, akaonelea ni mahala gani akojoe, akakojoa akaenda kipembeni msikitini. Zamani alikuwa hakuna vyoo msikitini, bid'a pia hii. Alikuwa hakuna vyoo. Bwana amekuja, mikojo imemshika, akapanda nguo kipembeni. Maswahaba wakamuinukia, hey, wafanya nini wewe? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, dauhu, muachene, mutamrukia mikojo badala kushuka itarudi ipande, mumletee maradhi ya figo, endelea. Akakojoa mpaka alipomaliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, mimineni dalu dhanuba min alma, mimineni dola maji katika ile sehemu alokojoa. Kisha akamuita yule bwana akamwambia, hii ni misikiti, haisilihi mambo kama hayo. Ukishikwa na haja nenda nde katafute sehemu. Ule bwana aliinua mikono akasema, Allahumma arhamni wa Muhammada wala tarham ma'ana ahada, nisikitikie mimi na Muhammad peke yake, hao wengine waadhibilie mbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, laqad hajjarta ala wasi', umekibana kitu kikundufu, wa rahmati wasi'at kulla shay. Wewe mwambia Mungu ni rehemu mimi tu na Muhammad, usimrehemu tena mwingine. Hajarta ala wasi', hichi ni kitu kikundufu, rahma ya Mungu, kwa nini ukibane? Lau si rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule bwana angekwamba kubadilika, ule bwana angekwamba kukimbia, ule bwana angekwamba wa kukataa Uislamu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia hikma na sehemu kadhaa kadhaa. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kumtembelea mtu nyumbani kwake. Yule mtu akamletea mtoto ampakate Mtume sallallahu alaihi wasallam amfanyie tahnik. Tahnik ni kumlisha yule mtoto kitu tamu akizaliwa, na watu walikipenda. Alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja akizaliwa mtoto yuampelekea Mtume, yuamfanyia tahniki, yani yuatukua tende kama ni asali akatukua akamtia nayo mdomoni, kama ni tende mwanzo hiitia yeye mwenyewe Mtume katika kanwa lake, akailainisha ile tende kisha akamtia. Hii yaitwa tahnik. Na matabibu hivi sasa wamekubali kwamba mtoto kitu cha kwanza akizaliwa tu kitu cha kwanza anaokosa ndani ya mwili wake ni sukari. Subhanallah. Angalia Mtume swalla sallam hakusoma tiba, lakini Mwenyezi Mungu amemfundisha kila aina ya jambo zuri. Si tumeambiwa tu ni sunna, lakini madaktari kuja, Mungu awajazi kheri, na ambaye si Muislamu alogundua haya, Mungu atamlainisha moyo wake asilimu. Wao wamekwenda kupekua pekua ili kutia ila kusema nyinyi Waislamu mambo ya kuwalisha watoto wadogo vitu tamu hini ni kitu kibaya. Wakakuta mtoto akizaliwa kitu cha kwanza kinachopungua mwilini mwake ni sukari. Na ndio Mtume swalla sallam akipelekewa kitu cha kwanza hutukua tende akaitia mdomoni namna hii, kisha akamlisha, kisha akamuombea dua yule mtoto. Ni uzuri kizaliwa mtoto kitu cha kwanza Afanyiwe tahniki baada ya kuadhiniwa, aadhiniwe kisha afanyiwe tahniki, aombewe Mungu, Allahumma ij'alhu jihan fi dunya wal akhirah wa min al muqarrabin, Allahumma inni a'udhuhu bika wa dhurriyatahu min ash-shaytani rajim. Dua kama hizi alikuwa wakiombewa waja wema. Sasa hikma ni kitu muhimu sana, na huyu Shaddad ni mmoja katika watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliwajalia wakapata hikma. Mtu akiwa na hikma hujua kuishi na mtu aina yoyote na hujua kwenda na mtu kwa mazingira yoyote, na akikosa hikma ndipo pale huvuruga mambo. Mahala pa ukali akawa baridi, mahala pa baridi akawa mkali. Nini kukosa hikma? Si tu Shaddadi pia alikuwa ni faqihi, ni mtu wa kujua masala ya kifiqhi, na yeye Mungu alimpa mambo mawili, alikuwa akiwashinda Ansar kwa mambo kama haya. Kitu cha kwanza, bibayanin idha nataq, alikuwa akizungumza ana ubainifu. Kuna watu mashallah wana maalumati mengi, lakini wakiyazungumza ni shida kuyafahamu, hajui ile message namna ya kuifikisha kwa watu. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewajalia wana maalumati katika akili yao, katika bongo lao maalumati mengi, lakini ni ndia gani ya kuweza kuufikisha ule ujumbe kwa namna itakiwavyo, hapo ndipo pazito. Lakini kuna watu mashallah wakilizungumza jambo lolote ni rahisi kuweza kufahamu kwa uslubi na namna wanaotumia katika kuelimisha. Mmoja ni huyu Shaddad, alikuwa bibayanin idha nataq wa bikadhmil ghaidhi idha ghadhib, na alikuwa na tabia si rahisi kumjua amekasirika. Alikuwa na tabia kuficha sana hasira, na hii ni tabia, hadithi iliyopita tulielezea masala haya haya, walkadhimin alghaidha la taghdhab, usikasirike. Ni raha mtu akiishi akawa hajui kukasirika, ila kwa jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu yualikasirikia na yeye akasirika kwa hasira za Mwenyezi Mungu. Basi alikuwa huyu Shaddad bin Aus akiingia kitandani huku huzunguka huku akirudi huku akizunguka huku akirudi huku, hapati usingizi kwa kukumbuka namna gani hajui siku ya Kiyama atakuwa ni mwenye kuingia peponi au ni mwenye kuingia motoni, atakuwa akigeuzwa ndani ya ule moto. Basi akikumbuka kwamba yeye ataingia motoni huinuka akaswali mpaka asubuhi. Lakini leo sisi ukwambia nipe story takuvutia usingizi, au awashe nyimbo ya fulani na alan, nyimbo ambazo hazimridhishi Mwenyezi Mungu, ati ukwambia huvutia usingizi. Kisha atakuja kushtaki, ustadhi, mimi naota ndoto mbaya. Wewe utakusikiliza nyimbo mbaya kisha uote mitume? We sikiliza Qur'ani ndo utaota ndoto nzuri. Wewe mwenyewe kitu cha mwisho cha kuangalia, waangalia watu hawajamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha wataka waote watu wema. Shatana ni mambo yako mbalimbali. Angalia wema utaota wema, lakini uangalie kina Mitabachani kisha utakuota kina Hassan bin Thabit, yatawezekana? Kumuota Sayyidina Abubakar, angalia musalsal uelezao kina Sayyidina Abubakar. Weta kuangalia watu waovu, watu hawakumsujudia Mungu, watu hawakumwamini Mwenyezi Mungu, watu imani haijaingia katika nyoyo zao, kisha uwaote watu ambao wana imani, kisha uote mimi nina tabia ndoto mbaya mbaya kila siku. Jiulize suala la kwanza, kitu gani kiloingia ndani ya moyo wako? Moyo wako wawapenda watu gani? Wawapenda watu wema? Hakuna mtu apendao watu wema akaota watu wabaya, na haiwezekani wapende watu wabaya uwaote wema. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwanzo badilisha ndani yako, ndani kuna vitu gani umeviweka? Umewajaza watu gani? Akili yako umeishehenesha kitu gani? Na wenye ilmu nafsi wasema kwamba alaka ya moyo na ubongo, alaka ya moyo na ubongo ni alaka ambayo kwamba si ya kawaida, kwamba moyo ndio uwekao mambo, bongo lile huamrishwa na moyo. Sasa ukiweka lile bongo hutukua kile kilowekwa ndani ya moyo ndo kikakifikiria kikakiwaza. Bongo ndio dhakiratul insan, yani ndio memory yako, Ndio hazina yako wewe, ndio storage yako wewe. Hili bongo ni kuweza kupanga hivi, kukumbuka hivi, kusawirisha, kutakhayal, kuguess, ni kazi ya bongo. Lakini moyo kazi yake ni kuweka kile unachokipika hapa, kisha wakipeleka moyoni. Kitu kikiweka moyoni, bongo ni haraka kuweza kukumbuka. Kitu usipokiweka moyoni, si haraka bongo kuweza kulikumbuka. Na moyo hupewa chochote kinachotoka ndani ya bongo, hukubali. Sasa wewe mwanzo fikiria ni vitu gani vilioko kwenye moyo wako. Ndio Mwenyezi Mungu akasema hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakusema ma bi aqlihim, kwa sababu akili ni bongo, lakini chenye kuhifadhi ni moyo. Sasa badilisha zilioko moyoni mwako, yatabadilika yaliyoko bongoni mwako. Kisha huyu alikuwa na mazungumzo akizungumza akisema, innakum lam turwa min alkhairi illa asbabahu, lam tarau min alkhairi illa asbabahu wa lam tarau min asharri illa asbabahu. Nyinyi hamujaona katika khairi ila sababu za khairi tu, lakini khairi yenyewe hamujaiona, sababu khairi yenyewe ni pepo. Na nyinyi hamujaona shari ila sababu zake tu, lakini shari yenyewe ni moto. Alkhairu kullu bihadhafiriha aljanna, khairi yote ni mtu akipata pepo. Na ndio hata bwana mmoja akawa yuasema, asema lau asha man asha, lau ataishi mwenye kuishi na maisha ya dharubu kila aina na mateso na, lakini ikawa mwisho wake ni kuingia peponi, wallahi innahu la fi naimin, huyo ameishi katika neema. Na lau ataishi mwenye kuishi na raha zote duniani, apate atakacho na haliwezekani, hana tabu, hana dhiki, hana stresi, hana lakini mwisho wake motoni, wallahi huyo ameishi katika maisha ya dhiki. Sababu alkhairu kullu bihadhafirihi aljanna, khairi zote na kwato zake, khairi ilokamilika ni pepo. Asopata pepo huyu hayapata khairi, na shari zote ni moto. Asopata moto, lolote likiwa si kuingia motoni si shari hilo, na lolote likiwa si kuingia peponi si kheri hiyo. Kwa hiyo wewe kheri, mizani ya kheri iangalie, je, itakupeleka wapi mwishowe? Ikiwa itakupeleka peponi, wallahi hiyo ndiyo kheri, na ikiwa itakupeleka motoni, hiyo ndiyo shari, hata kama iko katika madhari ya kheri. Mathalan, ikiwa wewe kujenga msikiti ndio itakuwa sababu ya kwenda motoni, kivipi? Wende ukajepe, wende ukatukue riba, wende ujifakhirishe mbele za watu, weje ujigambe, weje uwatangazie watu wapenda kujulikana ni wewe. Jambo lolote la kheri ikiwa hutofanya kwa ajili yake yeye, kwa ajili ya wengine, hilo litakuwa sababu ya kuingia motoni wewe. Nasallallahu salama wal afya. Kwa hiyo kheri ni kuingia peponi na shari ni jambo ambalo kwamba litakusababishia kuingia motoni. Huyu ndiye aloipokea hadithi kama hii, asema sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, Mwenyezi Mungu amefaradhisha kufanya ihsan katika kila jambo. Ihsan ni jina katika mushtakati ya majina ya Mwenyezi Mungu. Katika majina ya Mwenyezi Mungu yeye ni Al-Muhsin, na yeye yuhibbul muhsinin, apenda wenye kufanya mema. Na akatuambia katika Qur'ani, lilladhina ahsanul alhusna wa ziyada, wale watakao kufanya ihsan watapata alhusna. Moja katika majina ya pepo ni alhusna wa ziyada. Ziada ya husna ru'yatullah, ni kwenda kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Kitaka wewe kuwa ni katika muhsinin. Sasa Mwenyezi Mungu amelazimisha al-ihsan, kataba al-ihsana ala kulli shay. Al-ihsan wanazuoni wametufasiria kwa maana tofauti tofauti. Wengine watuambia al-ihsan bimaana al-itqan, kufanya jambo kwa namna itakiwavyo.
Inna Allaha yuhibbu min abdihi idha amila amalan an yutqinahu. Mtume swalla sallam asema Mwenyezi Mungu apenda kwa mja wake akilifanya jambo alifanye kwa itqan, yani ulifanye litakiwavo. Wewe umewekwa ni daktari ufanye matibabu kwa namna itakiwavo. Wewe ni mtoaji darasa, toa darasa kwa namna itakiwavo. Walekeze watu mahala ambako patakiwa, wakurubishe watu na Mola wao. Sio wewe ni mtu wa kutoa mawaidha, wawapendekeza watu dunia kwa vitendo vyako zaidi ya kuwapendekeza watu akhira. Wewe ndio usababishia watu watete kwa vitendo vyako kuliko watu wapatane. Maana mtu ukimwambia bwana patana, akwambia mashehe wenyewe ndio wakubwa wazita, tutakwambia bado hujafanya itqan katika dawa yako. Inna Allaha yuhibbu min abdihi idha amila amalan an yutqinahu. Ihsan ala kulli shay. Ihsan liljiwar, kuishi nao kwa uzuri, kuwafanyia wema, kuwastahimilia maudhi yao. Wazee wa bilwalidaini ihsana, watendezema. Wala takul lahuma uf, utekeleze lile litakiwalo juu yako wewe kwa wazee wako, wala usitarajie wao watekeleze lile juu ya litakiwalo kwako wewe juu yao. Wewe tenda wema, wende zako, kwamba ni jukumu lako. Hiyo ndio al-ihsan. Hakikisha ule wewe kuitwa kwamba huyu ni babako, huyu ni mamako, umetekeleza litakiwalo kwa baba, umelitekeleza litakiwalo kwa mama. Huyu ni ndugu yako, tekeleza lile litakiwalo kama yeye ni ndugu yako, tekeleza. Huyu ni mtoto wako, tekeleza haki yako juu yake yeye kama yeye mtoto wako. Huyu ni mume wako, tekeleza haki yako wewe juu yake yeye kama yeye mume wako. Huyu ni mke wako, tekeleza haki yako wewe juu yake yeye kama mke wako. Tutakwambia umefanya itqan. Ukifanya itqan ndio umefanya ihsan. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Ahsin, Mungu amekufanyia wema wewe na wewe wafanyie wendani wako. Mungu amekufanyia uzuri, na katika wema mkubwa ni Mungu kukupa Uislamu. Kwa lipi mimi na wewe tustahiki tuwe Waislamu? Lakini dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Usijikue, usiseme mimi ni kadhaa. La, fadlullah, Mungu asema dhalika fadlullah. Hakusema ni kwa ajili ya taa, ni kwa ajili ya kuwa watoa sana, ni kwa ajili umesoma sana, ni kwa ajili ya hili wala lile. La, dhalika fadlullah buht, fadhila za Mungu utupu. Yatakiwa nini? Kwa maana kusema namna hii ni Mwenyezi Mungu, tuwe na adabu, simdharau mwendani wako. Unapojiona wewe umeswali, mwenzako hakuja kuswali, usijigambe. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwafikia kwa neema kama hii, na msikitikie mwendani wako kwa kumwombea, ya Rabbi uhduhum kama hadaitana, kama walivyotuongoza sisi na wao waongoze. Hakuna mubarrir, yani hakuna jambo ambalo kwamba limefanya ustahiki wewe upate hilo kwa kama wewe. La, niye Mwenyezi Mungu amekufadhilisha akakupa neema kama hiyo, kawa wewe ukiadhiniwa huoni raha ile ndio ukaswali. Bas na mwendani wako kukiadhiniwa hata hajali. Kwa hiyo mshukuru na umuombee Mwenyezi Mungu akupe thabati, asikupe mtihani katika dini, na wale ambao kwamba hawajafahamu maana au hawajaonja ladha ya dini, na wao Mwenyezi Mungu awaondeshe, na wao Mwenyezi Mungu awape. Kwa hiyo kataba al-ihsana ala kulli shay, Mwenyezi Mungu ameandika ihsan ala kulli shay. Kwanza lazima tufahamu ihsan ala kulli shay. Ihsan kwa Mola wako mwanzo. Ihsan kwa Mola wako. Ihsan kwa Mola wako kwa maana nini? Umwabudu yeye wala usimshirikishe na kitu chochote. An ta'budahu wala tushrik bihi shay'a, muabudu usimshirikishe na jambo lolote, sio shirkin kabir wala shirkun saghir. Maana leo watu wengi ufahamu na wazungumzao ni kuzungumza, labda akizungumza akiona watu wameenda makaburini, wameenda ziarani, walienda kufanya shirki. Lakini leo kuna watu hufanya mambo ambayo kwamba hayakubaliki. Mtu akakwambia fadhali ije mvua bwana, ngalao Tupate riziki, ngalao tupate ruzuku, ngalao tupate maisha. Kama mvua ndo inayoruzuku, si Mungu. Na hakuna la tanabahi jambo kama hili. Au wengine ni kinyume. Aha. Yenyewe maisha yamedangana na mivua imezidi kuyamaliza. Hapo palipobakia dende limeingia na mtoki. Yenyewe yamedanganya, kazi ni hizo, hazendi uzuri na mivua imekuwa kuharibu haribu, hakuna tena. Haya, na Disemba hiyo wanawake nao wataka kandu, na kandu si kandu yako, si kandu kwamba utanunua hata ya mtumba, kandu uchache uchache, alfu ngapi sijui, 12,000 kwenda mbele. Kawa wewe hamu ikushishie, waona iharibia maisha ni mivua. La, ihsan katika itikadi yako, muamini Mwenyezi Mungu. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Angalia Mwenyezi Mungu katika masala ya riziki ameyazungumzia kiajabu ajabu sana. Atuambia wa fis samai rizqukum. Alipoyua kwamba hakuna wezao kwenda mbinguni kuitafuta, akawaambia mimi riziki yenu iko mbinguni, mitawateremshia. Wama tuadun fa wa rabbi samai innahu la haq. Kisha kiwa nyinyi hamuamini, mimi nawapia kwa Mungu alowaumbia mbingu ni kweli, mithla ma antum tantiqun, kwamba riziki yenu iko mbinguni, haiko kwa mtu yoyote, na yoyote hawezi kuiziba hiyo riziki. Si Waswahili ukwambia kama waijua kaizibe, lakini ule akwambiao waijua kaizibe, kisha ye mwenyewe ukwambia yule anakwenda kuniharibia mimi pango. Sasa atakuharibiaje wewe unajua kwamba riziki kutoka kule amekwenda kuiharibu? Ye hoyo alikwenda kukuharibia kwake, iko mikononi mwake au iko mikononi kwa Allah? Utasema kwa Allah, lakini yanapokufika utaamini kwamba iko mikononi kwa Allah, si yeye alikuharibia? Kwa nini wewe itakidi ni yeye amekuharibia, na wewe waitakidi, una itikadi kama muumini kwamba riziki iko mbinguni? Na maana kuambiwa iko mbinguni ni kwamba hakuna awezao kufika mbinguni, hakuna yoyote awe na cheo chochote hawezi kwenda kufika mahala iliyopo riziki. Ni yeye tu Allah amezimiliki, yuateremsha kwa namna atakavyo. Ni wewe sasa kutafuta sababu na ndia gani za kusahilisha ili Mwenyezi Mungu akusahilishie riziki yako. Lakini hakuna awezao kukukundulia wewe riziki kama yeye, wala kukukundia yeye. Allahu yabsutu rizqa liman yasha. Lakini sijui sisi Waislamu Qur'ani twaisoma vipi? Yule bwana mmoja alisema, wallahi lau mimi mbingu zikatanga, lau nada munadi, yani kukatoka tangazo, waja wote ni juu yako wewe kuwalisha, sitoingiwa na dhiki hata kidogo, baada ya kutangulia neno la Mwenyezi Mungu, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah, kujua kwamba dhamana aliyoitukua ni Allah, mimi siwezi kupata wasiwasi. Na lau kukatangazwa baada ya hapo kwamba mbingu usinyeshe tena na ardhi usioteshe tena, najua Mwenyezi Mungu atatoa ndia, sababu Mungu hahitaji mbingu mpaka akupe wewe riziki, hahitaji ardhi mpaka akupe wewe riziki. Yeye ajua kiwa ardhi haitonyesha, kiwa mbingu haitonyesha na ardhi haitomeza, wewe ajua namna gani atakulisha. Kwani kuna vinaokula bila kupitia ardhi? Kiwa wewe hujui, yule aliyoko tumboni hula vipi? Tanena hula mimi, kiwa wewe huwezi kula. Kuna watu wamepatikana na paralyze kuandia washike mimba na mpaka wakazalishwa, wao wenyewe wako kwenye koma na mpaka wakazaa, ili Mungu tu ataka kuonesha kwamba huyu ni mimi ninayemlea, si nyinyi. Nyi hamuna uwezo wowote, hamuna nguvu yoyote. Lakini Waislamu tutazipitia aya, ndio asema al-Imam Al-Hasan al-Basri katika Qur'ani, nimesoma aya 99 Mwenyezi Mungu yuatuahidi sisi riziki, lakini nimepata aya moja tu katika Qur'ani, ash-shaytanu ya'idukumul faqra, bas hakuna aya nyingine, lakini tumeiamini hii ni aya moja. Baba, we una kazi, mambo kazi, au kiwa huna jitahidi bwana, punguza mambo keti keti sana msikitini na kushika miswahafu, we henda mbio mambo kazi. Tukamwamini shetani, subhanallah. Na shetani alinena kitambo, ajabu binadamu, hunilani mimi lakini wakanitii, humsifu Mungu lakini wakamuasi. Subhanallah. Kila mmoja laanatullah alayhi, laanatullah alayhi, kisha ndo mfuatao. Ukimtaja Mwenyezi Mungu jalla jalalu, lakini ndo anayemwasi. Subhanallah. Imani jamanini haitoshi kuketi ukaswali ukashika tasbihi, lakini katika matukio ndo imani yako ya dhihiri. Unapopatikana na mitihani, vipi imani yako? Kwa hiyo ihsan kwanza, wewe hakikisha namna gani ibada yako, taa yako kwa Mola wako iko sawa sawa. Au wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin, maana kuna watu wamwabudu Mungu kwa msimu, mambo yakikaa sawa hupungua. Hata Waswahili utaona wewe ukishika tasbihi jamaa kwambia ule imepigwa na ulitima, ashikao tasbihi imepigwa na ulitima, mambo yakienda sawa tasbihi huwekwa ikasahauliwa. Wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin. Haifai bwana, haifai kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa msimu. Yataka wewe uwe na istiqama. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, katika neno lao kusema rabbuna Allah, kila katika jambo lake yeye wasema rabbuna Allah. Basi sasa subiria natija. Natija yake tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu. Hapa ni duniani, kila lifanyalo yeye huambiwa la takhafu wala tahzan. Kwa sababu gani? Mbele yake yeye kila litokealo sema rabbuna Allah, kila jambo yeye rabbuna Allah. Akipatikana na kheri rabbuna Allah, akipatikana na shari rabbuna Allah, qaddara Allah ma shaa faal. Khalas, huwa hana wasiwasi. Tanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu. Hapa duniani hali yao ni hiyo. Ama kiyama usiulize, wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun. Kwa sababu gani? Nahnu awliyaukum. Hiyo ndio sababu, nahnu awliyaukum. Mungu asema kwa sababu mimi ndio mmewatawalisha mambo yangu, nyinyi mmenikubali mimi na mimi nikawatawalia mambo yenu. Vipi utahuzunika ukiwa na Allah? Man kana Allahu ma'ahu faman alayhi. Mwenye Mungu ana tatizo gani wewe? Ambaye ana Mungu una tatizo kweli? Sio hupatikana na tatizo gani? Lile tatizo kwake asili haliwi tatizo. Siku zote wewe tatizo kwako huwa ni tatizo ikiwa hujui kwamba alokusababishia lile tatizo nani. Lakini ukijua kwamba hunu ni mtihani Mwenyezi Mungu ataka kunionda kuniangalia mimi mja wake na wa vipi katika matatizo, haliwi tena tatizo. Ndio yule bwana akawasema, siku zote mimi nitakapokufanya jambo au nitamanipo jambo nikawa sikulipata lile nikalipata lingine, mimi hulifurahia zaidi kuliko kulipata lile lilikuwa nilitakalo mimi. Ulizwa kwa nini? Sema kwa sababu lile lingine ni ikhtiyari ya Mungu, lile la kwanza lilikuwa ni ikhtiyari yangu mimi. Kwa hiyo mimi sikupata lile nilolichagua mimi, nimepata alonichagulia nani? Allah. Sasa mimi nimelifurahia alonichagulia Mola wangu kuliko kulipata lile lilikuwa nimelichagulia mimi, kwa sababu najua ikhtiyari ya Mungu kwangu mimi ni bora kuliko ikhtiyari yangu mimi. Subhanallah, angalia imani namna gani. Kila nendapo kutaka kazi sipati, sijui. Na siku hizi wa maradhi ya Mungu ametuonda mitihani, mtu jambo kidogo mmerogwa. Sisi kila mmoja hujiroga mwenyewe, na hakuna uendapo asikwambie wewe umerogwa. Hela mmoja aende mahala atoke patupo, ambiwe uchache wa jambo, ataambiwa bwana kuna kijiguu. Maanake wao kwambia kuna mkono sijautambua ni mkono gani. Sasa akikosa mkono utakwambia kuna kijiguu cha mtoto mdogo. La haula. He.
Mwenyezi Mungu alipoelezea wale Haruta wa Maruta alituambiaje? Wama hum bidharina min ahadin illa khalas. Ikiwa hao Mungu ameshawaelezea, kuna mwingine aweza bighairi idhni? Nani aweza kutasarrafu isipokuwa kwa idhini ya Mungu? Simamie yeye, mrudie yeye basi. Jua wama asabatkum min musibatin fabima kasabat aidikum. Tatizo la mimi mwenyewe ndo mmesababisha. Angalia kuna kasoro gani? Lakini ungekuwa huna kasoro halingekupata tatizo. Rudi kwa Mola wako, ya Rabbi, mimi nina kasoro. Mrudie yeye, mlilie yeye, takutatulia. Kwa hiyo kwanza al-ihsan, wewe ibada yako angalia, hal anta muhsinun fi ibadatik, wewe umetenda ni mwenye kufanya ihsani kisawasawa itakiwavyo, itqan, wa muabudu Mola utakiwavyo, au wewe waabudu utakavyo wewe, sio itakiwavyo? Maana ukimwabudu kwa namna atakavyo yeye, na yeye wa allau istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa. Lakini iko wapi istiqama? Na istiqama ni bora kushinda alfu karama. Mungu akikuruzuku istiqama katika taa, utamshinda ule ambao kwamba yeye ana karama. Mtoto alimwambia babake, baba, shekhe fulani mashallah, wali min awliya Allah, ana karama bwana yule, huruka juu kwa juu. Akamwambia hata kurabu huruka. Kama kuruka ni istiqama, hata kurabu huruka. Kama kuruka ni karama, hata kurabu huruka. Akamwambia lakini na hata kwenye maji yatembea juu kwa juu. Akamwambia hata samaki wako atembea juu ya maji. Akamwambia kuwa na karama ni Mungu akujalie, hukujaliwa kumdhulumu mtu, hukujaliwa kumtukana mtu, hukujaliwa kutukua mali ya mtu, hukujaliwa kuteta na mtu, hukujaliwa kumdhulumu mtu, hukujaliwa kumsengenya mtu, hukujaliwa kumtetesha mtu. Hiyo ndiyo karama. Hizo ndio karama ambazo kwamba watu wazitaka. Lakini karama za kuruka kwenye anga watele, kina tai, tena ndege hata hupendi kufananishwa na wao, mikurabu, mikengewa, popo, watele. Lakini karama haswa Mungu akupe ni karama ya Mungu akakupa hifadhi, akakuhifadhi usimuasi yeye. Hiyo ndio karama. Lakini wewe wataka karama, wewe mali ya watu umeyatukua wewe, umedhulumu, umenyanyasa, umepokonya, wasengenya, wateta, wagombanisha. Hii ni adhabu, haya mateso, hii ni alama ya kwamba Mungu amekutukia. Lakini ukawaishi wewe na safa atawiya, roho yako safi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyoonyesha masahaba, aliwaambia yadkhulu alaykum alana rajulun min ahli aljanna. Mtume alikuwa darasani akawaambia masahaba, alan, hivi sasa kuna mtu ataingia, ni mtu wa peponi. He, jamaa akimwangalia akaingia mtu la yu'rafu inda ammati nnas. Wajua makaisi nnas, mikiasi ya watu, yule mwenye activities ndo anatambulikana. Lakini kuna watu lau aksama ala Allahi la abarra, lau wataapa wallahi kutanyesha mvua siku tatu, Mwenyezi Mungu lazima ametukua ahadi Mwenyezi Mungu kwamba kuna watu lau wakiapia jambo basi Mwenyezi Mungu huwatenda zema kile kiapo chao. Mpaka Mtume akasema minhum Albara bin Azib, lau akasema utakufa, wallahi utakufa, utakufa, sababu apendwa na Mwenyezi Mungu. Mungu amefika hadi ya kumpenda mpaka hamuapishi kwa jambo ila hutekeleza kile kiapo alokiapa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kuna mtu ataingia, huyo mtu ni katika watu wa peponi. Jamaa wakajua bila shaka ataingia ni mtu ambaye maarufu, mashuhuri, ajulikana, ana activities tofauti tofauti. Mengi ya mtu hakuna muwaombee wala nyuma, yani hatambulikani kwa jamii. Huyu lakini sasa mutakanusha na alosema nani? Lakini saa nyingine ukulia wasiwasi, kuna mwingine labda ataingia. Mungu akajalia asiingie yoyote ila yeye. Manake angeingia mwingine angekuwa pengine ni huyu au ni huyu. Miqyasu nas. Mtume atakuwafundisha watu musipime watu kwa madhahir.
Kuna watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhu makan, wana cheo nyinyi hamkijui. Mtume akaendelea na darasa siku ya pili, na hadithi ni sahihi. Siku ya pili Mtume awaambia, yadkhulu alaykumul ana rajulun min ahli aljanna, hivi sasa kuna mtu ataingia ni mtu wa peponi huyo. Jamaa sasa mwanzo wamwangalia ule wayana huko hako, si akaingia tena yule yule bwana. Kwa kweli akaingia yule yule. Huyu hufanya nini? Huyu hata siku moja msikitini haitatupa ya mineral water. Hatumuoni yani, na yani hana nishatati zozote. Abdullah bin Umar, mtoto wa Sayyidina Umar, anaye yule mtu kwa zombo, kwa lugha yetu. Siku ya tatu Mtume akawaambia tena, yadkhulu alaykum alana rajulun min ahli aljanna. Ule bwana akaingia. Abdullah bin Umar akasema leo simuati bwana. Akaenda akamwambia, bwana, mimi naomba dhiafa kwako wewe siku tatu. Kuna mambo fulani nyumbani huku nataka unipe ruhusa nikae kwako muda siku tatu kisha nitarudi. Yule bwana akamwambia ruhusa. Sasa Abdullah bin Umar lengo lake ilikuwa ni kutaka kumjua huyu bwana ana ibada gani ya zaidi ambayo ni extra yeye wafanya sisi hatufanyi, labda usiku hushika miswahafu miwili kwenye swala. Fi'lan Abdullah bin Umar usiku kahumwangalia ule bwana, bwana akisha kuswali witri hulala paka alfajiri, hainuki hata kupiga raka mbili. Akisha kuswali zile raka mbili, akitoka msikitini akija nyumbani uswali raka zake mbili, akaswali witri, akalala paka alfajiri, akainuka akaenda zake msikitini. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Siku ya tatu alipomaliza akamwambia, bwana ahsanta, lakini astahlifuka billah, na kuapia Mwenyezi Mungu, nataka uniambie kweli, wewe una ibada gani ya siri huifanya leo hukuifanya? Hizi siku tatu mimi niko kwako hukufanya. Akamwambia kwa nini? Akamwambia kwa sababu mimi nimesikia Mtume siku tatu mfululizo, si mara moja akasema ilikuwa bahati mbaya, siku tatu. Asema hivi sasa ataingia mtu hapa kwenye kikao, huyo mtu wa peponi, kila siku waingia wewe, na mimi nimekuangalia usiku, labda manake mtana niko na wewe na kuona kwa kazi zako za kawaida, uenda kuswali faradhi kama tuswalio sisi. Una jambo gani wewe la siri ambalo walifanya? Kuna nambia, pengine wakati wa kuna chakula wampelekea mtu, amwambia la, mimi sina ibada yoyote ya zaidi, ila mimi silali na ndani ya moyo wangu kuna chuki na Muislamu yoyote duniani. Sina sadaka ila humwambia Mwenyezi Mungu maneno haya: E Mola, ikiwa kuna mtu yoyote amenikosea, basi hiyo ni sadaka yangu nimeitoa lillahi taala, nimemsamehe duniani na akhira. Hiyo ndio sadaka yangu, na silali katika moyo wangu kuna chuki na mtu. Akamwambia kwa hilo ndo umetushinda, hilo ndo, hapo ndo pagumu, hapo ndio pagumu. Wewe huyalala humpangia haswa mwenzako. Wallahi nikiinuka asubuhi nikaambiwa fulani amekufa, nitatoa na sadaka. La haula wala quwwata. Umeona? Kisha ataka bishara ya pepo. Pepo shati uishi kipeponi, na kuna alama ukiishi nazo hapa yua wewe mwenyewe si za peponi. Peponi Mwenyezi Mungu asema wanazana ma fi sudurihim min ghillin. Sasa wewe unataka kuingia peponi, kifua chako kina chuki tele. Safisha uwe mtu wa peponi. Chuki ni alama za watu wa motoni. Wa aqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatalawamun. Watu wa motoni ndio watu wa kulaumiana, wa kutukanana, sasa wewe ishi na sifa za motoni kisha wewe taka pepo. Mungu tatupa pepo. Usijiweke mtu uishi kipepo pepo, takupa tu hivi hivi. Ala inna sil'ata Allahi ghaliya. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku hiyo aliwaambia masahaba, ala inna sil'ata Allahi ghaliya, bidhaa ya Mungu ni ghali. Ala inna sil'ata Allahi ghaliya, bidhaa ya Mungu ni ghali. Ala inna sil'ata Allahi ghaliya. Kisha akamwambia ala inna sil'ata Allahi hiya aljanna, bidhaa ya Mungu ni pepo, si rahisi tu kuipata hivi hivi. Wewe uambiwa tu ataka kuingia State House, kuna process tele, unataka kuingia peponi tu hivi hivi. Rehema ya Mwenyezi Mungu si ndogo. Mungu aweza, Mwenyezi Mungu aweza, lakini Walladhina jahadu, ni yeye alotwambia watakao kujitahidi, fina lanahdiyannahum subulana. Hakutwambia watakao kukaa, watakao kujitahidi. Wewe jitahidi na usiwe na jeuri kwamba mimi nimefanya. La, wewe jitahidi na huku kisha utarajie rahma yako. Innakum lan tadkhulul jannata biamalikum, hakuna atakayeingia peponi ati haswani kwa ajili ya amali zake, la, bali birahmati. Lao si rehma yake ungeswali wewe, lao si rehma yake ungekuwa Muislamu wewe, lao si rehma yake ungekubali kufanya mema na kuacha mabaya. Ni rehma zake tu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wewe fanya litakiwalo, lakini tarajia rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kitu cha kwanza, hakikisha ihsanak fi ibadatak, ihsani yako katika ibada, wamwabudu kisawasawa, waabudu itakiwavyo. Kisha biman hawalaika, wale walokuzunguka. Una familia, ihsani wewe katika familia yako. Inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, Mungu amelazimisha ihsani katika kila kitu. Tusije mwanzo kwa wanyama, tuanze sisi sisi. Leo wanyama wasikitikiana zaidi kushinda sisi. Nakumbuka bwana mmoja alisimama akamhutubia nyoka, akamwambia, nyi nyoka maadui sana. Kivipi? Nyoka kamuuliza, kivipi bwana uadui wetu? Asema mtu upita na hata hakukuona, pap ukamdoma ukamuulia mbali. Asema mimi sikujua kama hakuniona, mimi najua angeniona angeniua yeye. Mimi nafanya self defense, mimi nafanya self defense. Lakini nyinyi binadamu ndo waovu. Hakuna nyoka ampangiao nyoka mwendani wake zitimbi. Hakuna nyoka ati ameketi ana takhtitat program kamili amempangia nyoka mwenzake vitimbi atakummaliza au hakuna. Hukuti nyoka ukimwona amemuua nyoka mwendani wake ataka kumla unaandaa. Lakini nyinyi binadamu miskini, mtu hakuyui mwanzo hakumwisho, mwandikie mabomu tu kufilia mbali. Mmekufanya nini? Wewe angalia, tusipokuwa binadamu, tusipokuwa na sikitiko, utatundwa mtu toka Russia, huyu mwingine toka Afrika, watiwe kwenye boma kama kuku, wapigane ngumi, hawayuani, hawajaliwa hata kutukanana. Hela ni akili kweli? Na wengine Waislamu wapigane mangumi. Hey jamanini, nyinyi mmefanyana nini? Basi huyu amwandike mwendani wake, amtie wazimu mwendani wake, ataka senti. Subhanallah, kuna wakorofi kama binadamu. Kwa hiyo man hawalaika, waishi nao vipi wewe? Mwanzo anza nao, ibda biman taulu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema anza kwa wale ambao kwamba ni familia yako. Angalia haki ya watoto wako umeikamilisha? Wakaa nao kwa ihsan. Yani aliyokuwa mbali wamtamania arudi salama, aliyokuwa mgonjwa wamtamania apowe, aliyokuwa mdogo wamtamania akue. Ukiwa na mambo haya matatu, basi wewe ishi na familia yako kwa vizuri sana, waishi nao vizuri. Yani wewe ishi na kila mtoto wako, ana hali ya ugonjwa watamani apowe, ana hali ya safari watamani arudi salama, ana hali ni mdogo watamani akue. Utaishi nao kwa vizuri. Mke wako vipi ihsani juu yake? Wamsimamia katika upande wake wa dini, yuwatoka kwa namna ambayo yamridhisha Mwenyezi Mungu? Jukumu utakwenda kuulizwa kesho siku ya Kiyama. Usipomuuliza leo watoka wapi na umetoka kwa ndia gani, utakwenda kuulizwa wewe kesho siku ya Kiyama. Kuwa kama ule bwana alomwambia mke wake, mke wangu mimi sipendi uvae buibui hilo, mimi nataka uvae buibui hili. Mkewe akavaa siku hiyo. Siku nyingine akamwambia tena, mke wangu mimi sipendi uvae kanduina. Basi akawa kila mke wangu mimi sipendi ukipaka hina utoke mikono wazi au miguu wazi. Ule mwana akamwambia, bwana, mke siku hiyo zikampanda, bwana wewe wanifanyia ihraji sasa mbele za watu, umekuwa unifanyia mimi kama maskini, sitojulikani, sijulikani, sitambulikani, sijui kujipamba, sijui kuvaa. Akamwambia, waona mimi nakufanyia ihraji mbele za watu, wewe unataka kunifanyia ihraji mbele za Allah subhanahu wa ta'ala.
Ni afadhali ya mimi na kufanya ihraji mbele za watu, lakini wewe utanifanyia mimi ihraji mbele za Allah jalla jalalu, sababu utakapokutoka ikiwa ni makosa nitakwenda kuulizwa mimi kwa Mwenyezi Mungu. Afadhali watu wakuseme leo, lakini kwa Mwenyezi Mungu husemwi. Lakini tujiulize leo, wangapi waridhisha wake zao wakatoka na mabuibui yametiwa mapambo, yamebanwa, basi usiulize nini, aogopa mke wake hatofurahi, hatoridhia. Kisha akiitwa dayuth atakuwa mkali, mimi dayuth subutu, mimi mke wangu hakuna weza kumgusa. Mke wako wa mato yote umeona upambo lake lote, washirikiana na wenzako wewe. Wengine hutoka na mabuibui haswa wameabana haswa, wengine wakatoka wakateka teka ndiani, kukosa heshima na haya, na mumewe akipita, bebi uko sawa? La haula wala quwwata. Uko sawa? Yani kuteka ndiani uko sawa huyo? Ihsan katika familia yako ni kusimamisha haki. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun, yani tutakwenda kuulizwa na ile ihsan. Leo ni wengi huona ihsan ni katika masala madiyan, ahakikishe amemtafutia nyumba nzuri, mtaa mzuri, lakini hakikishi amempa dini nzuri. Dini ndio nzuri, utakwenda kuulizwa dini, dini, dini. Utakwenda kuulizwa kitu cha kwanza dini. Amemjua Mola wake, amemtii sawasawa Mola wake. Leo nani ambao kwamba yuamuuliza mke wake akiingia nyumbani, mke wangu umeswali ngaisha? Kwani mimi nkafiri? La, nikukumbushana binadamu. Utaona vijana wakitaka kuoana mwanzo uliza wajua kupika kitu fulani, mwanzo muulize wajua kuswali. Simuulize wajua kupika, muulize wajua kuswali. Ehe, adhuhuru swali vipi? Kutawadha sasa mimi umenifanya wewe umezaliwa nyumba ya Kikristo. Wallahi wako tele waliozaliwa nyumba za Kiislamu hawajui kutawadha. Wako tele waliozaliwa nyumba za Kiislamu hawajui kuswali. Wallahi wako. Na lao tutaekea na interview msikitini, tukatangaza kesho adhuhuri interview hapa, tutaswali safu mbili. Kila mmoja ataogopa. Na mwataka biri tuwekeane biri. Mtu aje hapa tumwambie hebu haya sinia hiyo tayamamu hapo. Kama hatetemi na iko live kwenye Facebook uone watu hatawadha kisawasawa hapa. Lakini tunaona masala, yani tumeyatukulia masala mapesi. Dini jamani, ni dini. Man hawalaika, watoto wako umewafundisha dini? Wajua kumwabudu Mwenyezi Mungu? Kesho ulalamike, si watoto hawa, si vijana nzijini. Ukiulizwa ulimsomesha dini? Angalia wakati wa Khalifa Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, kuna mtoto la ni wakati wa Harun Rashid, kuna mtoto alipambana na Harun Rashid alfajiri. Harun Rashid atoka zake msikitini waje nyumbani, na mtoto atoka nyumbani yuenda zake madrasa. Akamuuliza, wewe wasoma sura gani? Yule mtoto akamwambia, mimi nasoma Alam Nashrah. Alam nashrah laka sadrak. Uko madrasa gani? Niko madrasa fulani. Harun Rashid akaenda zake nyumbani, kisha akasema, yule mtoto vile alivyonitamkia aonesha ana fitana, yani ni clever, wate nende kule madrasa nikamjulie. Akafika kule madrasa akamuuliza mwalimu, kuna mtoto fulani yuko wapi? Yule pale. Yuwasoma sura gani? Akamwambia yuko wanazi abasa watawalla. Mbona mtoto amenidanganya asubuhi yote ya fatahi ya Razaki una urongo? Akamuuliza, wewe si mimi nimekuuliza ukaniambia uko Alam Nashrah? Akamwambia naam. Mbona wewe huku umeambiwa soma Abasa? Akamwambia nimeona asubuhi yote nikupige kwa fali mbovu, Abasa ni kukunda uso. Mimi nikaona fadhali nikwambia Alam nashrah laka sadrak, kukundua, yani nikupe yani fali nzuri. Akaona kweli huyu mtoto yani ni mtoto ajua namna ya kwenda na mambo. Harun Rashidi akachukua karatasi akamwandikia, akamwambia shika hii karatasi, siku yoyote ukiwa na shida yoyote nifuate mimi na inshallah nitakusaidia maadamu unaiweza.
Ule mtoto babake hakusoma miskini kabisa. Kuna bango mahala limeandikwa usikidhi haja hapo, yakenda hapo hapo tina lile bango, panda fungua zipu kuruka huko joa. Askari wakipita wejeuri mno yani. Yani hapa kumeandikwa usikojoe, we hukuona ila hapa hapa kwenye tena kwenye hili pipe ya hili bango, twende polisi. Katukuliwa akapelekwa polisi, katiwa ndani. Ule kijana akia akaambiwa, bwana babako wayua ameshikwa. Ameshikwa? Mfanya nini? Akaambiwa babako mwenda kukojoa mahala kumeandikwa kuruhusiwi kukojoa. Kama sehemu zetu hapa utasikia hairuhusiwi kutupa taka, na hairuhusiwi hapa kutupa taka, angalau angeambiwa usitupe hapa, tupa hapa. Hakuruhusiwi, kila wenda hapa hakuruhusiwi. Sasa hizi taka zibakie ndani ya majumba, si tatizo. Wewe umemkataza mtu ili mpe second option. Basi ule kijana akatoka mwa kwa mwa mpaka kwa Harun Rashid, akamtolea ile karatasi. Harun Rashid akamwambia, bismillah, una haja gani? Una shida gani? Akamwambia babangu umeshikwa. Babako umeshikwa? Akatuma, mtoweni mumlete. Akauliza ameshikwa kwa jambo gani? Akamwambia alikuwa amekojoa mahala kumeandikwa. Sasa naye asisome. Ule kijana akamwambia babangu hakusoma. Akamwambia baba mbaya ni babako, baba mbaya ni babako. Yule kijana akamwambia baba mzuri ni babangu, baba mbaya mbabake yeye, lakini babangu mimi ni baba mzuri. Akamwambia kivipi? Kwa sababu huyu babake hakumsomesha ndo akashindwa kusoma, lakini yeye amenisomesha mimi. Sasa huyu ndo baba mzuri, kama hakunisomesha mimi yeye angebaki jela huyu. Sasa huyu ni baba mzuri, yeye hakusomeshwa, lakini alinisimamia mimi, akafanya nini? Akanisomesha. Lakini makosa si yake, makosa mbabake hakumsomesha. Lakini leo tujiulize sisi, je, watoto wetu twawasomesha dini? Wasoma, lakini wasoma nini? Wasoma kitu gani? Kweli tunao wale watoto alosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au waladin salihin yad'u lahu. Tunao watoto ambao kwamba waweza kukuombea Mungu ukifa, hakuombea uko hai, watarajia ufe. Wewe mtoto umemfundisha dunia, amekuwa hamu yake ni dunia, kitwa tariki, ufikiri dunia tu, watarajia kuna siku atakaa akumbuke babangu akutilie na Fatiha? Makosa ni yetu sisi. Baba zetu walitusomesha, tukawa leo twakumbuka. Tukikaa siku ya Idi, mtu kabla hayatoka akakumbuka, leo mimi Idi si haba, babangu alikinivalisha nguo, leo hako mimi sina hata uwezo wa kumpelekea keki, tampelekea Fatiha, tamtilia dua. Hawa wetu tulionao twatarajia hilo? Takumbuka birthday zao tu, lakini kwamba yeo babangu ndo siku alokufa, msahau. Sababu wewe mwenyewe hukumpeleka kwenye mazingira ya kuweza kukumbuka kwamba mimi nina mzazi, mpaka leo mimi kuitwa hivi kwamba nilizaliwa nikalelewa, leo na mimi nasema Rabbi irhamhuma kama rabbayani. Yawa, hukumfundisha hiyo, haijui kamwe kama kuna dua hiyo. Ye hajui hata umuhimu wa kumwombea mzazi, na ndiyo alama pekee yake katika Uislamu ilowekwa ya kuonesha wewe ukitaka kujipima ni mtoto mwema au si mwema, jiangalie namna gani katika kuwaombea wazazi wako. Sababu Mtume hakusema au waladin, au waladin salihin, mtoto mwema. Manake mtoto mwema kazi yake ni ipi? Yad'u lahu, humwombea mzazi wake. Ikiwa wewe wamuombea mzazi wako kwa nafsi ya hadithi, wewe ni mwema. Ikiwa humuombei, fanya lolote, huyawa mwema. Hawezi kuombea ila mwema, na asokuwa mwema hawezi kuomba, hawezi kumwombea mzazi wake. Sasa wewe watarajia mtoto wako atakuwa mwema ikiwa tarju najata walam tasluku masalikaha inna safinata la tajri ala alyabas, wataka kuokoka na hupiti ndia yake. Uliwahi kuiona jahazi ikienda kwenye ukavu? Jahazi shatu ishushe maini. So yeke jahazi hiyo kisha useme haya tweka Tanga, haitokwenda kokote, pita ndia zake, teremsha kwenye maji uangalie itakwenda haiendi. Sasa wewe wataka mtoto awe mtoto mwema na humsomeshi mahala pasomeshwapo mema, na kwenda huko aimbishwe kwaya, aimbishwe nyimbo za za sijui kadhaa na kadhaa, khalas, kisha utalalamika, lakini makosa ni yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo ihsan ala al-aulad, kuwafanyia, kuwatenda zema watoto wako, kitu cha kwanza ni kuwafundisha Mola wao, wajue Mola wao ni nani, namna gani astahiki Mola wao kuabudiwa, waijue dini yao, waweze kuithamini dini yao, wajue man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka, ma islamuka, ma qiblatuka. Ehe. Wajue kuswali mwanzo, wajue kutawadha, kisha wajue namna ya kuswali. Wakisha kujua dini yao, tutakwambia wewe umefanya ihsani kwa watoto. Lakini ikiwa wewe waona ihsani ni kuwayazia store chakula, ni kuwayazia friji na friza, maaskirimu na sijui na masambusa na mafruti, lakini upande wa dini ikawa wewe hujasimamia sawa sawa, wallahi utakwenda kujuta, utakwenda kujuta. Na Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani, thumma latusalunna yauma idhin anin naim. Na wanazuoni watuambia inna min a'dhami ni'am najabatul auladi, katika neema kubwa ni kupata watoto, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u adh-dhukur. Ameitaja hiba ni tunu, si yoyote. Wewe mpaka ulipokuwa una watoto umezaa, jua ni tunu Mungu amekutunukia, yahabu. Kisha katika angalia wasozaa akasema wayajalu man yasha'u aqima, hakusema wayahabu. Kwa nini? Kwa sababu aqim si tunu, aluqum utasa si tunu, lakini kupata watoto ni tunu. Kwa hiyo wewe ile tunu namna gani utaweza kujua hili ni tunu Mwenyezi Mungu amenitunukia? Vipi mimi nitaitekelezea mambo yatakiwao katika tunu kama hini? Wa illa neema yoyote idha lam tughtanam yatahawalu ila niqma, neema yoyote isipopatilizwa kwa namna itakiwavyo hubadilika ikawa ni nikma. Kwa hiyo tujue al-ihsan ila al-aulad, al-ihsan ila zawjat, ihsani kwa mkeo, mke ihsani kwa mumewe, kadhalika. Al-ihsan ila al-ikhwan, ihsani kwa ndugu. Na ndugu jamanini, jua hakuna alojipangia mimi natakiwa niwe na ndugu watatu wa kiume, niwe na ndugu watatu wa kike, wala huyu ndiye awe ndugu yangu, wala huyu asiwe ndugu yangu. Alokutagulia ni nani? Ha? Allah. Mwenyezi Mungu ndo alopanga wewe na wewe muzaliwe ndugu. Wakati unaposema wallahi mimi najuta kuwa huyu ndugu yangu, kama kumwambia Mwenyezi Mungu mimi sikukubali mpangilio wako ulionipangia mimi. Hii ndio kauli ambayo iko wazi, wewe wataaradhi mpangilio wa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu alituambia katika Qur'ani, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Ikiwa ama huyu ni mumin, huyu ni mumin, yataka islah. Fakaifa ikiwa ni khasa na mumetoka katika familia moja? Hakuna alotagua familia, hakuna alosema mimi nataka baba fulani, wala nitoke kwenye kabila fulani, wala nitoke kwenye ukoo fulani. Mwenyezi Mungu amekupangia. Wala hakuna illa, wala hakuna sifa kuwa wewe umezaliwa katika ukoo fulani au una illa, una aibu umezaliwa katika ukoo fulani. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Bas, lengo ni hilo. Lakini utukufu, cheo, sijui jaha, inna akramakum inda Allahi, asokuwa na takwa hoyo laisa bikarimin, hata akaitwa mheshimiwa. Na alokuwa na cheo hata akaitwa abd, mtumwa. Alokuwa na takwa hata akaitwa mtumwa, hoyo ndiyo karimu inda Allah. Wengi leo wajiona wao wana utukufu, lakini kesho watatamani lao wangekuwa hawakuwa. Innakum, na Mtume alituambia innakum satahrisuna ala al-imara, mutataka sana ukubwa, mutataka sana, mutaufanyia pupa.
Zeo wasatakunu nadamatan yauma alqiyama, lakini hakika yake kila mmoja atakuja juta siku ya Kiyama, afadhali kama sikupewa masuhulia kama haya, sikuweza kuyatekeleza yatakiwavyo. Na kitambo al-Imamu Abi Hanifa, Imamu al-Azam, wakati wake aliambiwa awe kadhi, lazima uwe kadhi. Akasema mimi sisilihi kuwa kadhi. Akamwambia kwa nini usilihi? Akasema mimi sisilihi, ikiwa mmesema, ikiwa mimi ni mkweli basi mimi sisilihi kuwa kadhi, kwa sababu mmesema kweli sisilihi. Na ikiwa mimi ni mrongo, mrongo hafai kuwa kadhi. Sasa kubalini mawili, kubalini mimi ni mkweli, kwamba mimi nimeambia mimi sifai kuwa kadhi, kwamba mimi ni mkweli sifai. Au ikiwa hamkubali hili neno langu kusema wewe umesema urongo, basi mrongo hafai kuwa kadhi. Sitakuwa mimi nimesema urongo. Kwa hiyo mrongo hafai kuwa kadhi. Lakini leo tujiulize, wewe wataka utauliwe kwa urongo? Subhanallah, subhanallah. Lakini ni hayo ndo akhiru zaman. Tatahrisuna ala al-imara wasatakunu nadamatan yawm al-qiyama. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu alipofungua Baitul Maqdis, alimwambia ule wali wa Baitul Maqdis, akamwambia alipoona ile madhhar, namna watu wanavyowatukuza, baada ya kuwa ameshafungua Baitul Maqdis, akamwambia tuingie faragha. Wakaingia sehemu faragha, akamwambia tumlilie Mola wetu, tutakwenda kuulizwa tusiposimamisha haki za hawa Mungu ambao kwamba ametutawalisha tuwasimamie. Wakaingia wakalia, wakalia, walia, ya Rabbi umetutagua sisi, si kuwa sisi ni bora kushinda wao. Ya Rabbi tusaidie katika jukumu kama hili, sio kutokwa na mabeni na jukumu. Angalia watu waona ni jukumu, waona ni mzigo, waona ni taklif kabla kuona ni tashrif. Responsibility ni kubwa kuliko kujiproud kwamba kuona mimi nimepewa. Na ndio ilikuwa hali. Tajiri alikiona ule utajiri ni mzigo kwake yeye, kwa sababu lao asipotekeleza haki yake masulia. Alikiogopa, bali kiogopa watu. Lakini leo kila mmoja yeye ukimbilia ataka atamani pengine aitwe dereva wa mheshimiwa pia, angalau asifiwe. Umjue huyo dereva mheshimiwa. La, sasa ukiwa dereva mheshimiwa, yani na yeye abandikwe tu yulake kile cheo. Masulia jamani, ni vyeo. Kibula hichi pia watu wamekuwa wakipigania masulia hichi. Lau angeiua watu wangekuwa ukikimbia. Masulia utakipa haki yake, utatekeleza haki yake. Wastahiki kweli wewe kusimama hapa utukue swala za watu wote? Mrongo ni wewe, mwizi ni wewe, mpokonyaji ni wewe, unayedhulumu ni wewe. Kisha uingie kwenye kibula cha Mungu, upande mimbari ya Mtume. Masulia. Watu walikiogopa, akasema muulizeni fulani. Akiulizwa maana masahaba abadilatu sab'a wale wote majina yao walikuwa ni Abdullah. Aulizwe swala nene, muulizeni fulani, yeye bora zaidi kunishinda mimi. Aulizwe wa pili, muulize mpaka lirudi kwake yeye. Sasa hakuna budi talijibu. Kuna masulia. Lakini yeye mtu akiinua kitu tu yeye tayari ataka kutoa fatwa, tayari ataka kujibu masala, tayari. Jamani, tumuogopeni Mwenyezi Mungu. Inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay. Kulli shay, hakuna istithna. Hakuna kitu ambacho kwamba ndani yake haitakiwi ihsan. Na ihsan maana yake al-itqan, kufanya kitu kwa namna itakiwavyo. Namna itakiwavyo. Je, maimamu wote wajua namna kuswalisha? Na nilifurahi siku moja msikitini tukamwona bwana mmoja swala ya jamaa imeshaswaliwa, tukamfuata, akimaliza kanena, samahani jamaa, mimi sijui kuswalisha. Akamwambia afadhali useme wazi. Yeye ajua kuswali yeye, lakini kuswalisha hajui. Maana yake kuna tofauti ya kuswali na kuswalisha. Maana hata kuswali hajui, hakuna tofauti. Lakini je, ajua? Imamu lao akafanya sarakasi kwenye swala, wewe utaona maamuma namna gani? Wengine wameketi kama watakao kupiga penalty, wengine kama goli, hajui ainuke akae, sababu hatujaisoma swala. Sasa hoyo hoyo akiambiwa bwana tafadhali bwana, uko tayari aingie? Na swala sikujua kusoma tu bwana. Ya ummul qaumu aqra'uhum likitabillah, ajua kuisoma Qur'ani, manake aijua dini kisawasawa. Swala aijua swala, zaka ajua zaka, hija ajua hija.
Masala ya ukadhi ajua, masala ya kurithishana kisawasawa, masala ya ndoa ni mutamakin. Itqan, kataba al-ihsana ala kulli shay, ameandika ihsan kwa kila jambo. Kila jambo yatakiwa ihsan. Ihsan ila aljiwar, kujua namna ya kuishi majirani. Ihsan ila alashab, marafiki, jua namna haqu rufqa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, ma tasahaba ithnani, hawatofanya urafiki watu wawili ila watakwenda kuulizwa siku ya Kiyama, nani aliotekeleza zaidi haki ya urafiki mwendani wake? Sione kazi ya bure, rafiki yangu huyu, umetekeleza haki ya urafiki yako? Haki ya rafiki ni ule ambaye kwamba wamnasihi, asiwe rafiki kesho siku ya Kiyama. Wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadtu ma'a rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Tamani kama alikuwa si rafiki yangu. Kwa nini usikae ukaenda ukatamani? Ya'adhu dhalimu ala yadayhi, atauma nunu. Oh, wapi haya fali patiliza sasa. Angalia rafiki yako akuamrisha nini, angalia rafiki yako akuhimiza nini. Man lam yanfa'aka lafdhuhu la yanfa'aka lahdhuhu, yule ambaye haikunufaishi neno lake haikunufaishi kukaa na yeye. Ikiwa maneno yake hakunufaishi, hakurubishi kwa Mwenyezi Mungu, hayakuweki mbali na moto, hayakuweki karibu na pepo, huyo hafai kuwa rafiki, hafai kuwa rafiki. Na Mtume swalla sallam alitangaza katika hadithi akawaambia masahaba, la yashabuka illa mumin, hakikisha asiwe rafiki yako ila mwenye imani. Wala yakul ta'amaka illa taqi, asile chakula chako ila muogopa Mungu. Silishe watu akimaliza kwambia nashiba leo nitaka mongoka mifuko miwili. La haula wala quwwata. Wewe ndio ufanyia sababu watu wakale mongoka, watu wakale hoteli huko, siwalishe watu kama hao. Wala yakul ta'amaka illa taqi, usimlishe mtu chakula chako ila ambaye kwamba wajua baada ya kula atakwenda kufanya ibada. Wewe umlishe mtu baada ya kula ndio enda kufungua kigaro cha kusengenya, fai. Wala yakul ta'amaka. Angalia barnamiji nzuri tumewekewa mutakamil, lakini leo twenda sisi kalhamaj, kama hatuna kiongozi. Mipangilio mizuri sana. Leo wale wameogopa Mwenyezi Mungu ndio wasioalikwa. Angalia Mtume swalla sallam alisemaje? Rubba ash'atha akhbara dhi timraini madfu'un bil abwab. Hey, hey, hey. Henda mtu kawa ash'ath sha'tha, yani nyele zake zimekorotana kwa vumbi. Akhbara, mzima mchafu mchafu. Dhi timraini, mwenye nguo mbili tu. Madfu'un bil abwab, akisimama mlangoni, hey, ondoka ondoka ondoka. Jamani nisaidie, maskini mimi, ha tanenda. Lakini lau aksama ala Allahi la barahu, akiapa kwa Mwenyezi Mungu akubaliwa. Yule mwenye madhhar mazuri umlishao, jambazi yeye, dhalimu yeye, tapeli yeye, mlaji riba ni yeye, mlaji rushwa ni yeye, mlaji haramu ni yeye, msengenyaji ni yeye, na wewe ndo mlishao, umshibishi. Yule miskini hamneni mtu, hamzungumzi mtu, wewe wamfukuza. Miqyas na makadir na mizan tofauti kabisa kabisa. Kuna sahaba alikiitwa Julaibib. Huyu sahaba wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni katika ashabu sufa. Alikilala msikitini kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kilala kwenye mtanga, mto wake ulikuwa ni mkono. Tena kana fi wajhihi damama, yani kwenye uso wake hana personality. Ona mtu miskini havutii yani. Kwa hiyo siku hizi kuna watu wakionekana hata pengine hana hata peni, lakini ana ile personality huyu. Kisha ni mtu hamiliki chochote, lakini alikuwa na sifa, hakosi swala nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alikimpenda sana. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam Nataka kuonesha vipi mikiasi ya watu katika kutazama watu na sharia, dini yatazama watu kivipi. Siku moja Mtume swalla sallam akamwambia Julaibib, kwa nini huowi? Julaibib akamwambia, ya Rasulullah, mimi walideni mtuzi qardha, nani atakayekubali mimi kuniozesha? Watu wote waniua mimi. Mai mimi hunwa kisimani, sina hata chombo kwamba nina mai nimeweka ndiani nyumbani cha kunuia mai, nikitaka kunwa shati nende kisimani. Sina nyumba, sina mali, sina kitu chochote, nani atanikubali ya Rasulullah? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, kweli hakuna atakayekubali, lakini wewe kwa Mwenyezi Mungu ghairu kasid, una thamani kubwa sana. Ikiwa kwa watu huna thamani, kwa Mwenyezi Mungu una thamani si ya kawaida. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ikawa bado yeye alitamani lile la Julaibib kuoa, kawa yuwatafuta ni mtu gani atamwambia kuna mtu nitakaomuozeshe, lakini asubiri ni mtu gani. Siku hiyo kuna ansari mmoja, ansari ni watu wa Madina, alipokuja akamwambia, una binti wewe? Akamwambia ndiyo. Akamwambia, nataka uniozeshe. Ule bwana akaosikia nataka uniozeshe, akajua kwamba atakayekuoa ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Helaki kuna mtu atakataa ambiwe ni mtume atakayekuoa? Akamwambia, ya Rasulullah, bora wa mkwe ni mtu kuwa ni mkwe wa wako, niko tayari. Mtume akamwambia, la, sitaki uniozeshe ni muowe mimi, nitaka uniozeshe mtu wangu. Ule bwana akamwambia, ni mtu gani? Kawa hakuna tena marhaba ya Rasulullah, madamu ni mtu wako. Angalia pale alikuwa ni mtume moya kwa moya, sasa ni mtu wa mtume pia, bado nataka kumjua. Ilikuwa waqi, ilikuwa atakamwambie mtu wako ya Rasulullah, marhaba, uyue haya mambo yako kwa ndia zama hizo. La, mwambie mtu gani ya Rasulullah? Amwambie Julaibib. Julaibib ya Rasulullah. Akamwambia ngoja nimshauri mke wangu, manake hilo jambo sidhani. Kwa hiyo kulipitisha tu mimi lilipokuwa ni mtume alilipitisha yeye, lakini imekuwa Julaibib, shati ende nyumbani akazungumze na mke wake. Na kweli ikabidi ende fulani, aende nyumbani amuelezee mke wake. Mke wake akamwambia, Julaibib yupi? Huyu ambaye kwamba maskini ni mtu wa Sufa. Yani watu wa Sufa ni wale watu walikiketi kwenye wakingojea kitu kikia kwa Mtume swalla sallam, wakipewa, hawana nyumba. Chama cha kina Abi Huraira, kukitokea sadaka yoyote, na angekuwa zama zetu angekufa haraka, manake zama hizi hakuna sadaka. Afadhali sisi tulipokuwa vijana kila siku msikitini ukitwa kuku na mikate ya nazi, siku hizi huoni hata bajia zikia, hata bofulo watu hawaeti. Siku hizi watu hapendi sadaka, subhanallah. Zamani mashallah, wiki hukosi siku moja siku mbili msikitini uketwa kuku na mikate ya nazi, siku nyingine kuku na chapati, siku nyingine hata angalau kuketwa mahamri makavu au na ziazi za rojo. Lakini hasa huku Mombasa sijaliwa kwenda msikitini ukaona kuna kibakuli kimeetwa sadaka. Na zile ndo zilikuwa zikikinga majumba na mambo mengi, zile sadaka zikikinga na mambo mingi sana. Na yeo twashtakia mambo mengi hayo majini tu, manake hakuna nyumba isokuwa na jini. Wewe kila waweza kupita mitaa yote ukasikia Qurani, si kwamba watu wapenda Qurani, hucha majini, watizie zile sura za kukimbiza majini basi. Lao si zile wewe ukampa mtu bana, sikiza humu ndani kuna Yasini, kwambia Yasini hutumika kwenye ruqya ya jini, ha sitaki Yasini ya maiti. Yani Qurani imekuwa imeingizwa majumbani waliposhukizana majini. Basi ule bwana akaenda kwa mke wake akamwambia, bwana, habari nilionayo leo ni hini. Ipi hiyo? Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtaka binti yetu kumuozesha. Marhaba, neema ya mposa wa Mtume.
Nani huyo? Akamwambia ni Julaibib. Julaibib huyu asokuwa na nyumba, Julaibib huyu asokuwa na kazi, Julaibib huyu asokuwa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Akamwambia hoyo hoyo. Atamlisha nini mtoto wetu? Haiwezekani bwana, haiwezekani. Utamwambia Mtume swalla sallam hata tusamehe, haitowezekana. Binti huku akasikia ile habari, akawauliza, akatoa sauti sasa, baba subiri, Julaibib amekuja yeye au ni mtume amekuja kunitakia mimi kwa Julaibib? Asema ni mtume amekuja kukutakia wewe kwa Julaibib. Asema msirudishe posa ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiza, sikiza, sikiza imani inavyofanya kazi. Asema ikiwa ni mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kunitakia mimi Julaibib, msirudishe posa ya mtume. Mimi niko tayari kuwa mke wa Julaibib. Mwanangu, wajua tena wanawake, atakulisha nini mwanangu? Atakuvisha nini? Utapambwa wapi wewe? Mimi niko tayari. Basi baba kawa hana la kusema, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia binti amekubali. Mtume akaitawalia yeye ndo akawaozesha, akawaombea baraka. Julaibib Mwenyezi Mungu akamfungulia, manake Mtume swalla sallam aliwaombea, aliwaombea, akawaombea, akawaombea mpaka maswahaba wasema twatamani. Mmoja ni Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf wakati wa maswahaba ni kama kunena siui nani siku hizi. Zamani ukisikia watu wakinena Khashoggi, siui ndo alikuwa bilionia hilo. Yaani lile bilionia la kisasa ndo Abdurrahman bin Auf. Asema natamani mimi zile pesa zangu nilonazo za utajiri wangu nilonazo nimpe Julaibib, yeye anipe zile dua aliombewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani vile dua alosikia Mtume akimporomoshia Julaibib, yeye ametamani atoe ule utajiri wake wote, lakini apate zile dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Julaibib akaishi maisha mazuri, akatoka kwenda katika jihadi ambazo kwamba Mtume alikuwa ametuma watu kwenda kupigana jihadi. Ilikuwa katika vita vya Uhud. Baada ya kumaliza vita, kila mmoja alikitafuta alouawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, mwamtafuta nani? Kila mmoja akawa fulani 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 fulani, lakini hakuna katika masahaba walikimtaja Julaibib. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, lakini mimi aftakidu Julaibib, mimi namtafuta Julaibib, mbona sijamuona? Watu wakashangaa, yani kuna watu wameuawa katika vita wa Uhud wakutajika, lakini Mtume amekuwa hataji ila Julaibib. Akamwambia, iftakiduhu fil mauta, utulubuhu fil mauta, nendeni kamtafute katika walokufa. Ikawa kweli ende akatafutwe, akatafutwa, wakamuona kuwa ameuawa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaja akaambiwa kwamba huyu Julaibib ameuawa. Kaja Mtume sallallahu alayhi wasallam akambeba, akawaamrisha maswahaba wafukue kaburi azikwe. Masahaba waelezea, wallahi tumefukua kaburi, mwanzo wa kufukua na ardhi ya Uhud ni ardhi ngumu, mpaka tumemaliza na Julaibib kitanda chake ni zitangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume hataki kumuata. Huyu ni mtu watu kwa hamuangalii kwa mikiasi ya kuwa ni mtu atambulikana. Asema kila mmoja alikitamani, tulikuwa hatutamani kifo, lakini kufa kwamba wewe utaangatwa na mtume kwa muda wote ule, yani mtume kuandia amuone ule Julaibib alivyouawa, akamwangata, kukafukuliwa kaburi mpaka kumaliza, na bado Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwangata Julaibib. Asema kisha akamweka mwenyewe katika ufuko, akainua mikono akamwambia, Allahumma inni amsaitu anhu radh fardha anhu, E Mola, nakushuhudia mimi nimemridhia huyu na kuomba na wewe umridhie. Masahaba wanena hakuna mtu alikuwa siku hiyo ila alitamani awe ni yeye alokufa. Yaani wewe wafa, mtume akuzika, kisha mtume amwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi huyu naradhi naye na mimi nakuomba na wewe umridhie. Kweli utakuwa hali gani wewe kwa Mola wako? Angalia, huyu alikuwa hana activities zozote katika jamii, Lakini alikuwa anasila na Mtume sallallahu alaihi wasallam si ya kawaida. Masahaba walikuwa hawaitambui, lakini Mtume aliitambua. Jua wewe malengo na makusudiwa. Mizani ya katika dini si kujulikana na watu, ni kujulikana na ile dini uitumiao. Inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay. Dini yako vipi utaifanyia ihsan? Al-ihsan huwa al-itqan. Uifanye dini yako kwa itqan. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.